Kwake Asiba tunakwenda moja kwa moja kwake Zomolo Wanje katika kaunti 003 Kilifi, ambapo wanasayansi pamoja na wadau mbalimbali wa sekta ya afya ya uzazi wanataka unyanyapaa miongoni mwa waathiriwa wa ugonjwa wa ukimwi pamoja na saratani ili ukomeshwe ili wapate huduma sawa hospitalini. Zomolo Wanje anatuarifu zaidi kwenye taarifa ifuatayo.
Hapa Watamu ambapo wadau mbalimbali wamekongamana katika eneo hili kama unavyoona basi, ili kujadili masuala ya kisayansi na afya ya uzazi katika kanda hii ya bara la Afrika, ambapo wanashinikiza haja ya kukomesha unyanyapaa miongoni mwa jamii na hasa katika taasisi za afya katika bara hili la Afrika.
Stigma is the root cause to many of the problems that we face, and this is something we must empower young people to address. This is something we must empower ourselves to get to think differently from the norms that we've been raised to believe.
When we work around reproductive health to understand really what is gender identity, what does it mean to be a trans man, a trans woman, what does it mean to identify as a gay man or as a lesbian woman or as a bisexual man or woman?
Kulingana na wadau hawa ni kwamba serikali za kaunti sambamba na ile ya kitaifa zinastahili kuhakikisha kwamba waathiriwa mbalimbali katika jamii wanastahili kulindwa ili kuhakikisha kwamba wanapata huduma hasa katika taasisi za afya na katika jamii kwa ujumla.
Let us understand people who are not gender conforming to what our cultures have taught us, and let us be able to provide services to them without being discriminatory in the way that we take things forward.
When we talk about young people and you look about the risk around HIV and cervical cancer, the risk is exponential. It actually increases more. A young